Hamjamuona? Alafu eti unanichezea mimi, kuna watu kama hawa. Nawashukuru sana wazee wangu kwa mapokezi mazuri walionipa, kwa dua njema walizonifanyia. Rafiki yangu mmoja kiongozi akaniuliza, wewe kila mahala unaenda kupewa uchifu, huu uchifu si utagombana? Umeenda kwa Masai wamekupa, umeenda huko Iringa wamekupa, Mbeya wamekupa, Mwanza, Shinyanga wamekupa, wewe utagombana huu uchifu? Nikamwambia a, kwa sababu wananipa kwa kibali cha Mungu. Kwa nawashukuru sana heshima walionipa, dua walizonifanyia, sala walizofanya, na wengine tunavyoongea hivi wako kwenye maombi. Hakika kile walichokifanya kwangu Mungu akawatendee maradufu na akawainulie wahitaji kwenye mahitaji yao, akawainulie watu kama ambavyo Mungu amewainua kwa ajili yangu. Ndani nimesema mambo sita, na hayo mambo sita ni mawazo nilionayo, lakini ili aende kwenye utendaji wa kazi lazima nikae na rasi, nikae na wakuu wa wilaya. Ila mimi huwa ni muumini wa kuwasikiliza sana wananchi. Lazima nifanye ziara kwa wananchi, mniambie, ili yale tunayowaza sisi viongozi wenu yafanane na mahitaji na kiu ya majibu ya changamoto zenu. Kwa nitakuja kwenye wilaya zote sita, tutafanya mikutano ya hadhara, tutafanya mikutano ya ndani, ili tupate sauti moja katika mambo ambayo rais wetu anataka tuyafanye. La pili, niwaombeni tuwe na umoja wana Arusha. Hakuna maendeleo kama hakuna umoja. Tukishikamana bila kujali dini, kabila wala chama, tutapiga hatua. Mkoa huu nisingependa uwe ni mkoa wa malumbano ya kisiasa. Mkoa huu nisingependa uwe ni mkoa wa watu kunyosheana vidole. Nataka mkoa huu uwe ni mkoa wa kuleta matokeo yanayojenga uchumi imara kwa wananchi wake. Kila mwananchi ajisikie fahari kufanya biashara. Natamani huu mkoa tuuze mpaka baridi. Nataka baridi iwe ni bidhaa, watu wanaohangaika na joto waje wanunue nini? Maana yake hoteli zetu zitajaa, walima mchicha watauza, nyanya, bilinganya, pilipili zitanunuliwa na maisha yetu yatakuwa mazuri. Kwa niombe sana tushikamane. Nafahamu wanasiasa wanawaza, oh, amekuja kutukandamiza. Hapana, mimi sijaja kutengua torati. Kwa hiyo hata mkiwa na mipango yenu hivyo vyama vingine, mkijisikia kunishirikisha nishirikisheni. Mkihitaji hata mchango wa mafuta, kama tuna uwezo kama mkoa tutawachangia ili tuijenge Arusha yetu. Jambo la tatu, nafahamu Arusha ni mji wa kitalii. Daktari Samia ameamua kwa makusudi kuipendelea Arusha, hata akamtoa mwanawe wa pekee ili aje aungane nanyi. Angeweza kuniacha nikafanya kazi ya uenezi, na amesema mwenyewe nimeifanya vizuri, nimeifanya vibaya. Wangapi walifurahia kazi ya uenezi? Lakini kwa kuwapendeni wana Arusha akasema Makonda, nenda kaanzie pale alipoishia kaka yako Mongella.
Na katika utalii maeneo matatu, utalii wa kwanza ambao Daktari Samia ameufanya ni kufanya Royal Tour. Na alivyotoka Marekani, kituo chake cha kwanza katika nchi yetu ya Tanzania, alitua KIA kuja kusema nanyi katika uzinduzi wa Royal Tour. Alitaka kila kijana, kila mama, kila muuza mchicha amletee mtu mwenye pesa ili maisha yake yaende. Na ndio maana leo hii utalii umevunja rekodi. Katika hilo ameniagiza nishirikiane na ndugu zetu wa uwekezaji kuhakikisha tunaongeza hoteli za kutosha Arusha. Tukiongeza hoteli tumeongeza ajira, tukiongeza ajira tumeongeza kipato kwa wakulima, na hivyo tutaboresha maisha ya wananchi. Kwa mfahamu, hiyo ni dhamira yake. Sasa hivi takwimu zinatofautiana. Ukiuliza watu wa maliasili watakwambia tuna vyumba 3,000 Arusha. Ukiuliza mkoani hapa kwa Rasi atakwambia tuna vyumba vingapi? Karibia 4,000. Ukienda kwenye bodi ya utalii wana vyumba havizidi 2,000, 2,500. Eti hizo ni takwimu za mkoa mmoja. Unajiuliza hawa watu wanatofautiana familia zao, si wote wa serikali? Kwa nini hawana taarifa tofauti? Maana yake tuna upungufu wa vyumba kwa ajili ya wageni wetu. Lakini utalii wa aina ya pili ambao Daktari Samia anautaka ili kuikuza Arusha ni utalii wa mikutano. Watu wetu wa ACC walishirikiana na wadau wa sekta ya utalii wakafanikisha chini ya Daktari Samia kufanya mkutano mmoja mkubwa unaobeba watu 5,000 kuja kufanyikia hapa Arusha. Kasheshe, vyumba havitoshi. Kwa tunahitaji kujenga kumbi za mikutano. Ukumbi wetu tulionao hautoshi, na tayari Daktari Samia ameniambia tutajenga kumbi mbili kubwa, mmoja wa kubeba watu 5,000, mmoja wa kubeba watu 10,000, na michoro imeshakamilika na wanaanza mwaka huu. Lakini pia kwa sababu ya ugeni wa mikutano, kutokana na amani tulionayo, naomba nirudie, kutokana na amani tulionayo, tukichezea hii amani tutakosa watalii wa aina zote tatu. Maana yake hapo kwenye kanisa la Anglican pembeni ya ACC wana viwanja pale, wanakwenda kujenga apartment ya vyumba 400. Kwa hiyo kuanzia vyumba 200 mpaka 400 vyote viko full furnished, ili mtu akiwa yuko Ulaya kule, yuko Barcelona kule, yuko Spain, yuko Faransa, yuko Uingereza, yuko Marekani au yuko China, yuko Dubai, akitaka kuja Arusha anaingia kwenye mtandao, anaona vyumba, anachagua hoteli iliyo karibu na ukumbi wa mkutano. Lakini utalii wa tatu ni utalii wa mpira. Utalii wa mpira, nyinyi mashahidi, waziri wetu amekuja pale na tayari mkandarasi amekabidhiwa eneo, unajengwa uwanja wa kubeba watu 30,000 na mkandarasi ameambiwa ajenge ndani ya miezi 24 uwanja uanze kutumika. Na sisi ni wenyeji wa AFCON. Zote hizo ni pesa ambazo Daktari Samia anataka ziwafikie wana Arusha na Watanzania.
Katika eneo hili niwaombe sana Wanarusha, tushikamane, tuilinde amani yetu, tuachane na siasa za kusontana vidole, hazituingizii pesa. Lakini jambo la nne nimesema mle ndani, msingi wa uongozi wangu katika mkoa wa Arusha utajengwa kwenye haki. Yeyote anayedai haki yake, ninalo tangazo jema, kwa neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu utaipata. Haijalishi haujasoma, ili mradi ni haki. Kila mtendaji kwenye nafasi yake, awe ni mkuu wa wilaya ashike wilaya yake barabara, awe ni mkurugenzi, awe ni mkuu wa idara, awe ni kamanda wa polisi, awe ni wa uhamiaji, kila mtu akae kwenye kiti chake na enee. Habari ya kuwatesa wananchi, habari ya kutumia madaraka kuwakandamiza wanyonge, habari ya kuwapendelea wenye vyeo na wenye pesa imefika mwisho. Nikifika kwenye idara yako, kama wewe huwahudumii wananchi, cha mtema kuni utakiona. Kama mlifikiri Makonda ameteuliwa kwenye wenezi, kaletwa kwenye ukuu wa mkoa, atakuwa amepunguzwa makali. Na bahati nzuri silogeki. Majungu sio sehemu yangu, na hofu walipokata kitovu iliondoka kile kitovu na hofu ikaondoka. Kwa nataka kila mtu ajue kwamba tuna wajibu wa kuwatumikia wananchi. La sita nimesema mle ndani, nimemtafuta kamishna wa ardhi, si yuko wapi? Kamishna yuko wapi? Kamishna wa ardhi njoo hapa. Kipindi kile nilikuwa nawaita kama wewe, sogea hapa chini hapa. My brother, una miezi mitatu. Sitaki nisikie mgogoro wa ardhi kwenye mkoa wa Arusha. Yaani uchague miezi mitatu au uombe kabisa uhamisho. Sitajali mnafanya kazi usiku na mchana, kwa sababu idara yenu inaongoza kwa rushwa. Na mimi Arusha viwanja ninavyo, msijipendekeze kwangu kwa kunitafutia kiwanja, ninavyo. Mkitaka niwapende, wapeni wananchi haki zao. Panga timu yako vizuri. Kama unahitaji msaada kutoka wizarani niambie, tamwambia waziri, tamtafuta katibu mkuu, tamtafuta kamishna mkuu, ili upate kila kinachohitajika kuhakikisha Arusha inakuwa namba moja, haina migogoro ya ardhi. Watu hao wanateseka. Mikutano yote tuliyofanya na Chama cha Mapinduzi, ardhi ilikuwa ni kilio namba moja. Na mtu wako wa mipango miji umemkuta? Wewe si mgeni. Ana muda gani? Yuko wapi? Yuko hapa? Yuko wapi? Wewe namna kuna microphone nyingine? Tunaendelea na kazi hapa. Wewe namna gani?
Una miaka 3?
Ndio.
Kwenye ofisi yako mtu mwenye muda mrefu ni nani? Ana miaka mingapi?
Wote ofisi ya mkoa tulianzisha miaka 3 sasa hivi.
Haya. Wa hapa jiji?
Dorothy.
Ana muda gani hapa?
Amekuwa mkuu wa idara ndani ya miezi miwili sasa.
Miezi miwili.
Ana miezi miwili kuwa mkuu wa idara.
Okay. Lakini alikuwepo.
Alikuwepo ndio.
Wakati anajengwa ile bypass yuko wapi kwanza Dorothy? Dorothy yuko wapi? Mipango miji wa jiji yuko wapi? Yuko hayupo. Sasa hatuwezi kuwa na jiji la Arusha kila mara linazalisha squatter. Wakati serikali inajenga barabara, watu wa ardhi mlijua. Kwa nini hamkwenda mkapanga, mkapima viwanja, mkawapa watu wakajenga kuwa na barabara zinazopitika, wapate huduma vizuri? Mmewacha wananchi wamejenga kwa sababu hakuna uongozi unaopanga mji. Sasa my brother, waliokuwepo wakashuhudia, wajua tafasiri yake nini? Wanapenda rushwa. Kwa sababu kule wale watu wa kule hawana hela za kuwaonga. Mnashinda huku huku, huku Buruka huku, mnashuka huku chini huku, Sanawari huko mpo, lakini kule hampangi. Waambie watu wanaohusika na mipango miji, brother, wewe si ndio upo? Kama mji haujapangwa tunakupanga wewe. Na ndani ya miezi 3 tutakuitia wananchi, utatueleza umekuta migogoro mingapi Arusha, umetatua migogoro mingapi, umekuta kuna wananchi wangapi hawana hati, zimetoka hati ngapi, alafu umejipangaje kuzuia migogoro mingine isitokee. Migogoro mingi ya ardhi inazalishwa na nyinyi wataalamu wa ardhi. Sasa wewe nafikiri nakufahamu, usinitie aibu. Nataka wananchi hao wapate huduma yao vizuri. Lakini nimemwambia ndugu yangu wa uhamiaji, nimemuuliza Arusha passport inapatikana kwa muda gani? Akasema siku 14. Nimwambia hapana, nataka passport itoke ndani ya siku 7. Wewe una nyaraka zote, siku 14 wasubiri nini? Alafu pia passport yenyewe ni kipato, lakini upande wa pili ni haki ya mwananchi. Lakini nimemwambia pale Namanga pale watu wanakaa pale wanasubiri foleni mpaka masaa 3. Nimemwambia ni dakika 60 mtu amevuka. Tunataka Arusha uwe ni mji unaofikika, lakini pia ulio salama. Nimemwambia rasi, mji umejaa mabango, kila unaenda mabango, kila mtu anatangaza hapa masaji, dawa ya kienyeji, nini nini. Huu mji upasi kuwa na mabango mengi. Tunataka skrini kama zile nyingi ambako watu wote wanapata kuona na tangazo liko kwenye skrini moja. Tuondoe mabango mabango, wanaokuja wanatushangaa na mwishowe wakituona wanatuhurumia, wakati sisi ni matajiri kuliko wao. Idara maji, nimeambiwa maji yanatoka yana matope, na swala la bili kubambikiza limekuwa kubwa, lakini nilikuja hapa nikamuita na waziri wa maji wakati nikiwa mwenezi, na tukakubaliana. Sasa hivi wanakamilisha mchakato wa mita za prepaid, na Mheshimiwa Rais wakati anamwapisha mmoja wa watumishi katika Wizara ya Maji alimwambia, nataka mharakishe Wananchi wawe na mita zao ili waondokane na kero. Kwenye upande wa maji tutaendelea kudiscuss na wataalamu ili kuhakikisha kwamba maji yawe safi na salama. Ndugu zanguni, yako mambo mengi na mimi ni mgeni, nimejaribu kusema yale ambayo uzoefu wangu kutoka kwenye nafasi ya uenezi na katika nafasi yangu ya ukuu wa mkoa ya miaka ile ya nyuma, lakini nitakaa na nyinyi, tutajadiliana, mtaniambia mnataka mkuu wa mkoa wa namna gani. Mtaniambia mnataka mkuu wa mkoa wa namna, na mtaniambia spidi mnayotaka. Mkitaka spidi ya Dreamliner ipo, mkitaka spidi ya mkokoteni ni maamuzi yenu wana Arusha, lakini kamwe sitawasaliti. Najua maombi yenu ndio amefanya mimi nimeendelea kuonekana. Wako akina mama wajane wanaoniombea usiku na mchana, wako wazee, vijana wakiniona wanasema endelea. Wengine wanaweka mpaka picha kwenye magari yao, kwenye bajaji, wanasema endelea. Nanipa faraja, na mimi sitawaangusha. Leo mmenipokea kwa upendo mkubwa, na mle ndani nimeomba viongozi wa dini wameniombea, na na hakika mtaendelea kuniombea. Kwa kuwa nyinyi ndio mnaochagua, endeleeni kumwamini Daktari Samia, endeleeni kukiamini chama chetu. Mkikipa hiki chama nafasi, na sisi tunapata nafasi ya kuwapigania. Lakini kama nilivyotoa ahadi yangu, sitakuwa mtu wa malumbano. Nitafungua milango kumsikiliza kila mtu. Kwa yeyote mwenye wazo la kuboresha Arusha, wazo la kutengeneza ajira za vijana wa Arusha, mlango wa serikali yenu ya mkoa uko wazi, ili kwa pamoja tusonge. Na mwisho, nimefarijika sana kuona kwenye klipu mbalimbali makundi ya vijana wa Arusha. Nimefurahi na wale vijana wanaoendesha pikipiki. Nimefurahisha sana na umahiri wao. Ukiona pikipiki wanavyoziendesha na wanavyocheza na pikipiki, unasema ah, Mungu ana vipaji vingi kwa watu wake. Iko siku watu watakuja Arusha kwenye maonyesho ya uendeshaji wa pikipiki. Lakini pale Kokotawa pale pana historia kubwa pale. Mungu akitupa uhai mwaka huu, mwaka mpya tutaupokea pale, na utakuwa ni mwaka wa kitofauti. Kila kabila katika mkoa wetu watakuja pale, tutafanya maonyesho. Ukienda pale Paris kwenye New Year wanaingiza watu mpaka milioni 6, milioni 7. Ukienda pale Marekani, New York City, Manhattan, wanapokea mwaka pale wanaingiza watu mamilioni. Ukienda London pale kote, mimi nimeenda, nimeshuhudia, zile ni pesa. Mwaka huu Mungu akitulinda, tunataka pale pote pafunge. Tuna watu wanaochoma nyama, wanaocheza Kimasai, wanaonyesha gwaride, na viongozi wetu wa dini ikifika saa 6 kamili wanaongoza dua, tunapiga mafataki pale. Mji wa Arusha unaongoza kupokea mwaka 2025. Acha mambo ya kusherehekea peke yako peke yako, tunataka tusherehekee pale. Na kama nilivyosema, mwaka huu hata baridi tutauza. Nataka mtu akija Arusha akaribishwe na kahawa, iwepo kahawa signature ya Arusha. Mtu asema naam, welcome to Arusha. Let's make Arusha great again.
Ni mji unaotupatia pesa nyingi sana, hatuwezi kuacha bure. Ndugu zanguni, nitasema mtakapokwenda nyumbani, yote utakayokutana naye mwambie Makonda anakusalimia na amekuja Arusha. Yote utakayokutana naye mwambie Makonda anakusalimia na ameingia wapi? Kama kuna mtu alikuwa anatamba na kutuona sisi wanyonge kwenye mkoa, mwambie no more again. Tutawapeleka mchaka mchaka, na wakishindwa tutawapa glucose, lakini lazima tufike. Samia oye! Nimalizie kwa kuwashukuru waliojitolea kwa mapenzi yao makubwa. Niwashukuru, mmeonyesha Watanzania na wale wakina mama mnaopigwa, pelekeni salamu. Wale mnaopigwa pelekeni ya kwamba hakuna kupigwa tena. Lakini hapa Arusha kuna wakina baba wananong'oneza nao, tuna sisi tunapigwa. Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. Na imani tukishajenga uchumi mzuri, hata ndoa zetu za kwa nini na amani itatawala. Lakini nimewaona wale wanaitwa wadudu, wale sio watu wabaya, ni watu wa niachieni. Wale niachieni, nitakuwa na kikao nao rasmi. Wako wazuri kabisa, wako na ukiwaona na viatu vyao na wanaweka hamasa, wanachangamsha mji. Na wengine walimchangia mpaka Daktari Samia nilivyokuja kwenye ziara. Kwa wako wazuri. Wale wengine tutakaa nao na tutakubaliana aina ya maisha wanaotaka kuishi, sababu kila maisha yana upande. Ukiwa upande mzuri maanake amani na tawala. Binafsi wadudu ni watu wazuri. Namna gani unawatumia ni namna ambavyo tutakavyoweza kusimama katika uongozi wetu. Tukikaa nao vizuri na imani, amani itafanya nini? Yako mambo ya stendi, yako mambo ya soko, yako mambo ya tatumzuka, yako mambo ya bajaji na madereva wa daladala, yako mambo ya bodaboda. Nipeni muda niingie ndani ofisini. Huyu ndio mashine yangu, atanielekeza, atanifundisha, atanionyesha. Nikichangana zangu nitajua wapi pa kutokea, si ndio ndugu zanguni? Sio hekima siku ya kwanza hata hujamsikiliza mtu unatoa. Ile mikutano ilikuwa ni rahisi kwa sababu mtu anasema na huyu anajibu, alafu ukweli unaopata. Lakini hapa huwezi kutoa kauli kabla hujasikiliza watu wa sokoni, hujasikiliza watu wa hujasikiliza watu wa bajaji, hujasikiliza watu wa bodaboda, hata wadudu wenyewe hujaonana nao. Kwa hiyo naomba mnipe muda, ndio nimeripoti, na Mungu akipenda tarehe 12 tutampokea rais wetu mpendwa Daktari Samia, anakuja kwenye mkoa huu kuja kuona mwanaye amefika hajafika. Lakini katika tukio kubwa la kumwenzi kiongozi wetu na mzee wetu hayati Sokoine, watu waliofanya kazi ya heshima katika taifa hili. Na mama mimi ukiangalia huwezi kuelewa ni mtoto wa jeshi, ni mtoto wa Masai, ni mtoto wa Wasukuma. Hapa hata sieleweki kwa sababu moja tu, Roho wa Mungu amejaa ndani yangu. Mungu akiwepo ndani yako unachukua combination zote nzuri. Ndio maana pa kunyoka tunanyoka kweli kweli. Na nyinyi wananchi, fanyeni kazi kwa amani na uhuru. Na tumekubaliana na RPC tutaongeza nguvu ya ulinzi tuhakikishe kwamba Arusha sio mji wa kulala, ni mji wa biashara. Mambo ya saa 11 watu wafunga maduka saa 12, Tunajipanga kuhakikisha tunafunga kamera kwenye mji huu, tunaweka taa za kutosha na patrol tutaweka mpaka patrol za baskeli. Mtaona polisi wanapita na uniform zao safi na baskeli zao. Tutaweka patrol za pikipiki, tutaweka patrol za magari na tutakuwa tuna rescue team iliyokaa vizuri. Mungu akitujalia, chini ya Daktari Samia tutakuwa mpaka na helikopta zinafanya patrol kuhakikisha kwamba utalii na wananchi wa Arusha wanalindwa barabara. Mungu wangu nawabariki sana.
Mheshimiwa Makonda oye!